Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mambo mengi ambayo naweza kuzungumza hapa, lakini wale wenzangu kule nilikotoka walikuwa wanajaribu hata kutoa wasifu wangu, lakini wakasahau kwamba siku moja yule yule Sugu alisimama bungeni akinipongeza kwa umahiri wa kufanya kazi. Wametoa wasifu wangu mwingi sana. Alikuwa mlinzi. Kwani hapa hatuna walinzi? Hapa hatuna walinzi? Ulinzi sio kazi. Leo wanasimama na hoja nyepesi, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanasema alikuwa mlinzi. Sawa, lakini nilikuwa mlinzi mimi ndiye mstahiki meya wa jiji la Mbeya. Mheshimiwa Mwenyekiti, wenzangu wale hawana hoja. Mimi nimeondoka chama cha Chadema kwa kuguswa na shughuli kubwa anayoifanya Mheshimiwa Rais Dr. Joseph Pombe Magufuli, hasa kazi ambazo amezifanya ndani ya jiji la Mbeya. Ingawaje ilikuwa halmashauri inaongozwa na upinzani, lakini hakujali hicho, amefanya kazi kubwa, na ninyi wana Mbeya mnajua kabisa kazi kubwa alizozifanya. Hatuwezi kusimama kila wakati kupinga. Kama tulitaka maendeleo, Mheshimiwa Rais ameleta maendeleo, unapinga nini Mheshimiwa Mwenyekiti? Leo hii tukisema tunaunga jitihada za Mheshimiwa Rais, wanasema wamenunuliwa. Hivi niwaulize ndugu zangu wana Chama cha Mapinduzi, hapa nilipo hivi na ubora gani kupita watu wote hapa mpaka Mheshimiwa Rais atafute hela za kuninunua? Hivi katika akili ya kawaida haipo. Hawa wanaofikiri mambo haya, hii ni akili karibu na kichaa. Mheshimiwa Rais ana watu wengi sana ambao ni bora kuliko hawa madiwani waliokaa. Tuliohama chama cha Chadema na kuja CCM, wapo watu bora kabisa ambao Mheshimiwa Rais anaweza kuwatumia hawa pamoja na mimi atununue kwa sababu hiyo. Yaani Mheshimiwa Rais aache kujenga barabara, ahangaike kutafuta fedha ya kununua mashilingi pamoja na madiwani. Sisi tuna hoja. Tumekaa Chadema katika mazingira magumu sana. Niwapongeze wenzangu akina Kajigiri walikimbia mapema sana, na akina Ngogo walikimbia mapema sana. Naona joto la huku wenzangu, naona mnang'arang'ara kwa sababu ya joto zuri la huku. Lakini ninaona ambavyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue muda wako kwa sababu hii siku pengine sitaipata tena. Ndugu zangu, sisi tunaondoka tuna hoja. Haiwezekani ukasema unaye mbunge ambaye hajui miradi ya halmashauri, miradi iliyoko ndani ya jiji lake, hajui mradi hata mmoja, hata kuona kwa macho hajaona. Ni mambo ya ajabu kabisa. Leo hii tunajenga barabara, tulikuwa tunajenga barabara kule Ituo ya lami, ni jirani kabisa na nyumbani kwake, hajawahi kukanyaga kwenda kuona ile barabara. Tumejenga vituo vya afya, Mheshimiwa Rais ameleta mabilioni ya pesa, tunajenga vituo vya afya. Mbunge aliyeko Mbeya mjini hajawahi kuona hata kituo kimoja cha afya kukitembelea. Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi sana. Mtakumbuka Mbeya mjini tuna shule kongwe Lakini tunakarabati mashule. Huyu mbunge wa jimbo la Mbeya mjini ambaye anasema huyu meya ni dhaifu, hajawahi kukanyaga. Tuliunguliwa na shule Iyunga, hakuwahi kukanyaga hata kwa mguu wake hata mara moja. Sikupeleka fedha, lakini hata kusema pole hajawahi kufika. Mnaweza kuona mazingira ya kazi ambayo tulikuwa nayo, mtu ambaye tunafanya naye kazi, jinsi walivyo watu wa ajabu, na chama chake hatukuweza hata kumsukuma hata mara moja. Ukienda Iyunga shule inang'ara, juhudi za Mheshimiwa Rais Magufuli. Ukienda Loleza shule ya zamani inang'ara, juhudi za Mheshimiwa Rais. Ukija Mbeya Day shule sasa imeanza inang'ara, juhudi za Mheshimiwa Rais. Alafu tukae tunasema bado sitapinga. Unapinga nini? Utakuwa mwenda wazimu, ni kichaa hicho. Ukitaka kuona utaona kwenye mikutano ya kutukana matusi. Na ndio maana tunaomba radhi kwa sababu ya mikutano tulishiriki, Mheshimiwa Mwenyekiti, na matusi tulitukana. Lakini kumbe baada ya kukaa kufikiri, kumbe huu tunaofanya ni karibu na upumbavu. Unajua upumbavu si tusi, ni neno liko kwenye Biblia. Unajua mpumbavu ni mtu anayejua kitu kizuri afanye, lakini hawezi kufanya.
Salamu hiyo.
Tulipojiona kumbe si wapumbavu, ni lazima tuondoke kwenye upumbavu tuje kwenye uhalisia. Najua watakuja kwenye majukwaa wasema maneno mengi sana. Muulizeni mbunge wa jimbo hili, nimesikia anasema anagombea. Nafikiri hakuna washauri wanaomshauri vizuri, kwa sababu unajua kila kitu. Asubuhi asubuhi unaweza ukaiona siku njema kwamba leo ni siku njema, asubuhi kabisa unajua. Sasa kumekucha Dodoma, jogoo limewika. Mheshimiwa Mwenyekiti atakuja. Unajua kwa nini wakati mwingine nimemsikia Mwandalima akilalamika barabara juzi, baada ya kusikia sisi tuko Dodoma, kesho yake anakwenda kutembelea barabara ya Mapelele. Angalia akili ya namna hii.
Amebakiza miezi mitatu huyo.
Miaka minne hajawahi kutembelea ile aone changamoto ya barabara. Aliposikia tumeondoka, anaenda eti kutembelea barabara. Ndugu zangu, na kwa nini kuyaona haya tangu nimekuwa meya, vikao vya bodi ya barabara ambavyo tunakaa mkoa mzima hajawahi kuhudhuria hata mara moja, na hudhuria peke yake. Mnaweza kuona watu tulionao, hata chama ambacho sasa ndio kinampa dhamana hakimfuatilii kwamba mbona hatuoni kwamba unaingia kwenye vikao vya bodi ya barabara, na hata viongozi wa chama sikuwaona pia. Nikizungumza hivyo, tuna vikao vile vya RCC, hajawahi kuhudhuria yeye wala viongozi wake wa chama chake. Tunaweza kupata maendeleo? Na haya tuliyoyafanya machache ni moyo wa Mheshimiwa Rais, kipenzi cha watu. Aliamua kuleta fedha kwa Watanzania, wala hatujivuni kwamba tumefanya sisi, tunasema Mheshimiwa Rais amefanya, amewahudumia Watanzania. Tumeona iko haja ya kuunga juhudi hizi, lakini kwa ujumla niseme nitumie mkutano huu. Sugu kama ana kazi nyingine ya kufanya akafanya.
Fanye biashara yake imeisha. Unasema mbunge yupo, lakini hata kukutana na madiwani.
Tangu umechaguliwa.
Mheshimiwa Nyambele, niliposema hata kukutana na madiwani naona unatikisa kichwa kule, kwa sababu wewe unalalamika siku zote kujengewa zahanati, hajawahi kukanyaga pale.
Anaogopa gharama, sisi hatuna shida.
Unajua siku moja ameleta mawe wakati wa mafuriko Nzovwe, katibu wangu unajua. Wananchi wangu wamepata mafuriko. Mwenyekiti wangu Siombe, nafikiri sasa uelewe kwa nini sikuja kupokea mawe. Mbunge yuko Dodoma, wananchi wamepata mafuriko, tunampigia simu, wananchi wamepata mafuriko, badala ya kuja anatuma mawe. Ameleta mawe. Mfereji tunaojenga ni mkubwa sana ule mfereji. Ule mfereji unaoleta maafa kule Nzovwe ni mkubwa sana.
Tena tiripu moja.
Kama wewe mwenyekiti wa chama, nafikiri hiki kilio sasa pengine ulikuwa unashindwa kusukuma kwa sababu nilikuwa upande ule. Sasa ninaomba kutumia mkutano huu ule mfereji, hebu tuokolee wananchi wetu wale wa Nzovwe wapate nafuu. Yeye yuko Dodoma anatuma mawe. Nikaambia siwezi kushiriki uovu aina hii. Siombe, unakumbuka yale mawe sikuja kupokea. Sio kwamba sikuwa na muda, muda nilikuwa nao. Mbunge kazi yake kubwa ilikuwa ni kwamba yeye afike, aangalie wananchi, awape pole wananchi, si atume mawe, kwa sababu wakati mwingine wananchi hawahitaji vitu, wanahitaji kutuona viongozi tunashiriki kwenye tabu zao. Ndio maana mimi nasema kama wanafikiri jimbo lipo tena Chadema, jimbo lishaondoka kwa sababu hawana hoja. Mwariba umesema jiwe la kwenye kona. Sasa mawe yote yale ambayo tulijengea kwenye kona sisi tumeyashika, tutayabomoa kwa urahisi tu.
Kuna mahali ya kutumia simenti boss. Unajua pa kupiga teke.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini naweza kusema mengi sana, lakini niseme tu ndugu zangu, Mbeya mjini kumekucha, Mbeya mjini kijani itashamiri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuahidi kwa nguvu zetu na kwa akili zetu tutafanya kazi kufa na kupona kuhakikisha kwamba hata kata zile ambazo zimebaki uchaguzi wa Oktoba, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama utaona tunafaa kututumia, tutumie mbinu tunazijua, tuliishi nao, tumekula nao, tunajua kila kitu walicho